Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Naitwa Daudi Yanga au niite jina langu halisi kabisa la ubatizo naitwa Daudi Lwena. Jina la utani nafahamika kwa jina la Daudi Yanga au Shushushu wa Yesu. Hilo ndo majina yangu, unaweza kaniita hivyo nikaitika popote pale. Ndio.
Lakini Daudi, umekula na bendera ya Tanzania, kitu gani ambacho kilikutoa nyumbani ukiwa na confidence, ukiachana na kufuzu, kuja hapa kuwapokea Young Africa?
Ndio. Kwanza kabisa unajua namshukuru Mwenyezi Mungu, Yanga tumepata ushindi wa kumfunga Mwarabu kwao, tena kumuondoa kwa kumfunga, sio kwamba kumfunga tu, tumemfunga na tumemuondoa kwao. Mwarabu wa Tunisia, ujue baba sio masiara, na ule mpira ambao Yanga tuliucheza ni mpira mkubwa sana. Ule mpira ni sawa kile kiwango cha kucheza na FC Barcelona, kucheza na Manchester City, kucheza na timu kama labda Chelsea, timu kama Arsenal, ndio viwango kama vile ambako Yanga tunacheza vile. Lakini tunapocheza na timu ndogo ndogo tunakuwa tunacheza kwa mpira kawaida, lakini tulionyesha ukubwa wetu Yanga, nadhani kila mtu aliona ule mpira tuliopiga. Kwa kweli ule ni mpira wa kiulaya Ulaya. Wenyewe wanajua. Hata watazamaji wa Bona, watazamaji wa Mkule TV wote wamekuwa wakifahamu kwamba sasa hivi Yanga ni timu ya aina gani, yani kwamba iko juu kama ilivyo Bona au Mkule TV, yani ndio jinsi ilivyo sasa hivi. Yanga ni wakubwa sana. Kwa hiyo watu kuweni na adabu, kuweni na heshima dhidi ya Yanga. Mnapoizungumza Yanga mabaya, mjue kabisa Yanga ni timu ya aina gani. Yanga ni timu ambayo muda wote nakupa matokeo ya kufurahisha. Ndio nadhani mmeona wenyewe. Watu wengi walitabiri, wasiokuwa na mapenzi mema na Yanga walitabiri kwamba Yanga anaenda kutolewa, lakini mwisho wa siku mmeona hii ndo Yanga, sisi ndo Yanga wala mihogo. Na Simba kama anataka mihogo, tunaweza tukawapa.
Lakini mwaka 2018 pia mliingia makundi, hamkufanya hili ambalo mmelifanya hii leo. Kwa nini hili la leo?
Kipindi kile unajua mwamko wa mambo ya mpira ulikuwa sio mkubwa sana kama sasa hivi. Ndio maana unaona kama sasa hivi media zimekuwa nyingi. Umeona kwamba hata kwenye ligi yetu ina wadhamini wengi, kwa sababu sasa hivi mpira wetu umekuwa zaidi kuliko kipindi kile cha nyuma. Na mimi nasema huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Umekuwa kila siku zote Yanga inapofanya mazuri kuna jambo ambalo sisi tunalizalisha jipya. Leo tumekuja kuipokea Yanga ikiwa imetoka kufuzu kuingia katika hatua ya makundi, na waahidi kabisa mtakuja kuniambia, mtakuja kukumbuka hii video kupitia Mkule TV pamoja na kupitia na Bona TV pamoja na Mkule TV, mtakuja kutuambia. Ipo siku Yanga tutakuja kuipokea hapa ikiwa nashuka na kombe la klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho ambako safari, na naamini safari Yanga tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza. Sio kwamba kwenda tu kuishia kwenye makundi au kwenda robo finali, kwa sababu sasa tuko makundi. Tunakwenda kabisa kuchukua mpaka kombe lenyewe la kombe la shirikisho safari hilo. Amini msiamini, msave hii video. Yanga tutakaa tufungwe na timu yeyote ndani ya katika haya mashindano ambayo mnayaona. Yanga hii labda waungane Manchester United, Manchester City, Arsenal na Chelsea pale Uingereza, au labda waungane kidogo na Liverpool. Kidogo wanaweza kupambana wakatoa hata sare kwa Yanga, wakatoa sare kwa Mkapa na tukapeleka uwanja wowote kule bara la Ulaya tukatoa sare. Lakini kwa timu moja moja ikija tunawafunga. Ukiangalia, nasema hivyo kwa sababu najiamini ninachokisema. Ukiangalia ule mpira ambao ulichezwa juzi, ukiangalia ule mtu kama, ukiangalia ile pasi ambayo Aziz Ki alivyoanzisha ule mpira kumpa Faridi Musa Maliki, mchezaji wa Kifaransa, beki ambaye anacheza kama winga, akatisha kama anataka kutoa pasi ya mbele afa akarudisha nyuma, akampa pale katikati Babu Kaju Abubakar Sure Boy, fundi wa mpira. Babu Kaju ambaye Abubakar Sure Boy akachukua ule mpira akaangalia pale kati akamwona Haaland, ambaye Haaland anamzungumzia Fiston Kalala Mayele, kwa sababu Mayele na Haaland tofauti wao. Mayele anafanana ngozi yake na Daudi Yanga kama unavyoiona. Haaland yeye anafanana na mtu kama anafanana na Haji Manara, rangi yake, wana rangi nyeupe, ndio tofauti wao kwa hapo, lakini wote ni kitu kimoja. Bwana yule Mayele, yule Haaland ambaye anamzungumzia Haaland wa Afrika, akapiga ile pasi akamwangalia kwanza Aziz Ki yuko wapi, akamwekea Aziz Ki ule mpira pasi ya chini, ule mpira umefika kima cha mbuzi, kabla hujagusa chini mabeki wa ile timu ya ndugu zetu wa Arabu wa Tunisia wakiwa bado wanashangaa shangaa, Aziz Ki akapiga shuti kwa guu lake moja la kulia, ule mpira alipiga kwa funika, alivyopiga ulienda moja kwa moja golini nyavuni kule, tukamba waya. Baada ya kuingia kambani, golikipa kaanguka kalala hivi, bodi iko juu. Naona bodi iko juu na magoli ya Aziz Ki ndio inavyokuwa. Akikufunga Aziz Ki lazima golikipa aanguke makalio juu, kama Manula siku ile alidondoka hivyo, na juzi golikipa nani amedondoka vile vile, na watadondoka sana safari, na kule tunakwenda mbele kule ndo, yani kule ndo ole wao, ama zao ama zetu, mpaka Yanga tuchukue ubingwa wa klabu kombe la shirikisho barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante, nikutakieni siku njema. Naitwa Daudi Yanga au niite jina langu halisi kabisa la ubatizo naitwa Daudi Lwena.
Jina la utani nafahamika kwa jina la Daudi Yanga au Shushushu wa Yesu. Hilo ndo majina yangu, unaweza kaniita hivyo nikaitika popote pale. Ndio.
Lakini Daudi, umekula na bendera ya Tanzania.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikutoa nyumbani ukiwa na confidence, ukiachana na kufuzu, kuja hapa kuwapokea Young Africa?
Kwanza kabisa unajua namshukuru Mwenyezi Mungu, Yanga tumepata ushindi wa kumfunga Mwarabu kwao, tena kumuondoa kwa kumfunga, sio kwamba kumfunga tu, tumemfunga na tumemuondoa kwao. Mwarabu wa Tunisia, ujue baba sio masiara, na ule mpira ambao Yanga tuliucheza ni mpira mkubwa sana. Ule mpira ni sawa kile kiwango cha kucheza na FC Barcelona, kucheza na Manchester City, kucheza na timu kama labda Chelsea, timu kama Arsenal, ndio viwango kama vile ambako Yanga tunacheza vile. Lakini tunapocheza na timu ndogo ndogo tunakuwa tunacheza kwa mpira kawaida, lakini tulionyesha ukubwa wetu Yanga, nadhani kila mtu aliona ule mpira tuliopiga. Kwa kweli ule ni mpira wa kiulaya Ulaya, wenyewe wanajua. Hata watazamaji wa Bona, watazamaji wa Mkule TV wote wamekuwa wakifahamu kwamba sasa hivi Yanga ni timu ya aina gani, yani kwamba iko juu kama ilivyo Bona au Mkule TV, yani ndio jinsi ilivyo sasa hivi. Yanga ni wakubwa sana. Kwa hiyo watu kuweni na adabu, kuweni na heshima dhidi ya Yanga. Mnapoizungumza Yanga mabaya, mjue kabisa Yanga ni timu ya aina gani. Yanga ni timu ambayo muda wote nakupa matokeo kufurahisha. Ndio nadhani mmeona wenyewe. Watu wengi walitabiri, wasiokuwa na mapenzi mema na Yanga walitabiri kwamba Yanga anaenda kutolewa, lakini mwisho wa siku mmeona hii ndo Yanga, sisi ndo Yanga wala mihogo. Na Simba kama anataka mihogo, tunaweza tukawapa.
Lakini mwaka 2018 pia mliingia makundi, hamkufanya hili ambalo mmelifanya hii leo. Kwa nini hili la leo?
Kipindi kile unajua mwamko wa mambo ya mpira ulikuwa sio mkubwa sana kama sasa hivi. Ndio maana unaona kama sasa hivi media zimekuwa nyingi. Umeona kwamba hata kwenye ligi yetu ina wadhamini wengi, kwa sababu sasa hivi mpira wetu umekuwa zaidi kuliko kipindi kile cha nyuma. Na mimi nasema huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Umekuwa kila siku zote Yanga inapofanya mazuri kuna jambo ambalo sisi tunalizalisha jipya. Leo tumekuja kuipokea Yanga ikiwa imetoka kufuzu kuingia katika hatua ya makundi, na waahidi kabisa mtakuja kuniambia, mtakuja kukumbuka hii video kupitia Mkule TV pamoja na Bona TV pamoja na Mkule TV, mtakuja kutuambia. Ipo siku Yanga tutakuja kuipokea hapa ikiwa nashuka na kombe la klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho ambako safari, na naamini safari Yanga tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza. Sio kwamba kwenda tu kuishia kwenye makundi au kwenda robo finali, kwa sababu sasa tuko makundi. Tunakwenda kabisa kuchukua mpaka kombe lenyewe la kombe la shirikisho safari hilo. Amini msiamini, msave hii video. Yanga tutakaa tufungwe na timu yeyote ndani ya katika haya mashindano ambayo mnayaona. Yanga hii labda waungane Manchester United, Manchester City, Arsenal na Chelsea pale Uingereza, au labda waungane kidogo na Liverpool. Kidogo wanaweza kapambana wakatoa hata sare kwa Yanga, wakatoa sare kwa Mkapa na tukapeleka uwanja wowote kule bara la Ulaya tukatoa sare. Lakini kwa timu moja moja ikija tunawafunga. Ukiangalia, nasema hivyo kwa sababu najiamini ninachokisema. Ukiangalia ule mpira ambao ulichezwa juzi, ukiangalia ule mtu kama, ukiangalia ile pasi ambayo Aziz Ki alivyoanzisha ule mpira kumpa Faridi Musa Maliki, mchezaji wa Kifaransa, beki ambaye anacheza kama winga, akatisha kama anataka kutoa pasi ya mbele afa akarudisha nyuma, akampa pale katikati Babu Kaju Abubakar Sure Boy, fundi wa mpira. Babu Kaju ambaye Abubakar Sure Boy akachukua ule mpira akaangalia pale kati akamwona Haaland, ambaye Haaland anamzungumzia Fiston Kalala Mayele, kwa sababu Mayele na Haaland tofauti wao. Mayele anafanana ngozi yake na Daudi Yanga kama unavyoiona. Haaland yeye anafanana na mtu kama anafanana na Haji Manara, rangi yake, wana rangi nyeupe, ndio tofauti wao kwa hapo, lakini wote ni kitu kimoja. Bwana yule Mayele, yule Haaland ambaye anamzungumzia Haaland wa Afrika, akapiga ile pasi, akamwangalia kwanza Aziz Ki yuko wapi, akamwekea Aziz Ki ule mpira, pasi ya chini, ule mpira umefika kima cha mbuzi, kabla hujagusa chini mabeki wa ile timu ya ndugu zetu wa Arabu wa Tunisia wakiwa bado wanashangaa shangaa, Aziz Ki akapiga shuti kwa guu lake moja la kulia, ule mpira alipiga kwa funika, alivyopiga ulienda moja kwa moja golini nyavuni kule, tukamba waya. Baada ya kuingia kambani, golikipa kaanguka kalala hivi, bodi iko juu. Naona bodi iko juu na magoli ya Aziz Ki ndio inavyokuwa. Akikufunga Aziz Ki lazima golikipa aanguke makalio juu, kama Manula siku ile alidondoka hivyo, na juzi golikipa nani amedondoka vile vile, na watadondoka sana safari, na kule tunakwenda mbele kule ndo, yani kule ndo ole wao, ama zao ama zetu, mpaka Yanga tuchukue ubingwa wa klabu kombe la shirikisho barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante, nikutakieni siku njema.